Mwezi wa pili ni kuendeleza upendo. Watu wanasema kwamba bana, mwezi wa pili unakuwa ni mwezi wa kuonyesha upendo kwa watu, na imejidhihirisha hivyo kupitia MBET, ambapo tumeweza kupata mshindi wa kwanza kabisa wa mwaka 2020 wa Perfect 12 ambaye amejishindia kitita cha milioni 166,397,840, ambapo ndani yake kama ilivyo kawaida kodi ya asilimia 20 lazima itakatwa ili iweze kwenda kusaidia maendeleo ya nchi. Kikubwa ndo tumeanza, kama mnavyoelewa Perfect 12 kila mwaka lazima tuwe tuna zaidi ya washindi hata 10, lakini mwaka huu tumeona bahati imeanzia mwezi wa pili. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwa na ari yetu na nguvu yetu kama ilivyo kawaida kuendelea kuwatengeneza mamilionea wengi zaidi nchini na pia kuweza kubadilisha maisha ya Watanzania wengi. Tunaamini kabisa kwa maisha ya ndugu yetu hapa Mohamed kubadilika, ina maana kwamba jamii inayomzunguka kutokea kule Manyara na wenyewe pia wanakuwa wanapata mabadiliko. Yeye akienda kufanya chochote cha kiuchumi, anapotumia pesa ile ni pesa ambayo imeingia kwenye mzunguko wa taifa, na hivyo kuendeleza zaidi ile ari ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kuwapa Tanzania vipato wao wenyewe kuweza kujiendesha. Kwa hiyo na sisi kama MBET kuwepo Tanzania inatupa nafasi ya kuweza kushiriki katika kuendeleza jamii kwa upande mmoja au upande mwingine. Kikubwa ambacho nataka nikisisitize ni kwamba MBET kama MBET pamoja na Perfect 12 ni kampuni ya michezo ya kubashiri ambayo lazima mtu awe na miaka 18 na kuendelea ili aweze kushiriki. Na kama mtu atakuwa ni mshindi alafu miaka yake haijafika 18, tuna haki zote kiserikali kwa jinsi ambavyo tumewekewa sheria kutokumpa mtu hizo fedha. Sawa, kwa hiyo watu wote ambao wanatusikiliza, watu wote ambao wanacheza michezo hii ya kubashiri lazima azingatie kwamba miaka yake iwe zaidi ya 18. Kingine pia nataka niseme kwa watu wote ambao wamekuwa wakitumia MBET, tuna jambo jipya kubwa linakuja. Naamini kabisa mwezi wa tatu hautaisha na watu wote ambao walikuwa na bet na MBET watakuwa katika hali ya kufurahi zaidi. Kutakuwa na jackpot nyingine kubwa kabisa ambayo naamini kabisa itaenda kutikisa nchi na kwenda kuleta mabadiliko kabisa ya jinsi ambavyo watu wanabashiri michezo yao na jinsi ambavyo watu wanaweza kuwa wanashinda. Itakuwa ni kwa kiwango kidogo kabisa, lakini dau lake litakuwa ni kubwa kuliko madau yoyote ambayo yapo sasa hivi sokoni. Kingine ni kupitia MBET, ni odds za MBET. Tumedhamiria na kulifanya ili jambo liwe kiuhakika zaidi kwamba odds zote za michezo yote ya MBET ambayo inaonekana sasa hivi, odds zipo juu. Hakuna kampuni nyingine yoyote Tanzania kwa sasa hivi ambayo ina odds kubwa zaidi ya MBET. Popote pale ingia sehemu yoyote, angalia odds ya game ambayo unataka kubashiri, alafu njoo MBET angalia, utaona kabisa kwamba odds za MBET ni kubwa kuliko kampuni nyingine zozote. Kwa hiyo tunajitamba kuwa nambari moja, na pia tunajitamba kwamba kwenye ushindi sisi tunatoa hela nyingi zaidi kwa sababu odds zetu ziko juu kuliko watu wengine wote.
Mimi naitwa Mohamed Selemani, natokea Manyara, sehemu inaitwa Galapo, na pia nashukuru Mungu na nashukuru kutokukata tamaa, na naomba nishauri ndugu zangu wanaebeti kwamba MBET ni uhakika, sio kubahatisha.